Vizuri, ili unapotaka kitu kifanyike, kifanyike kwa sababu una kitu unajua. Wengi tunaishia kwenye hasira tu na kugombana, sijui nini, unafanya mambo kwa hasira, unaishia pabaya. Kwa sababu hasira rangi yake ni giza, na rangi ya giza haina mafanikio, siku zote ni kufa. Na rangi ya kifo ni giza, na rangi ya kuchukiwa ni giza. Kama uwezo kumkuta mtu anakuchukia, anakuchekelea, akikuona anabadilisha uso, ananyonga kinywa, alafu anakuangalia hivi, anasema simtaki kumuona. Ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, amen, haonyeshi hata meno. Bwana Yesu asifiwe, amen. Nilikuwa nakuja kwako mtumishi, tafute baadaye. Ghafla anakutana na mtu anasimama naye anaongea naye muda mrefu. Sasa mimi si angeongea na mimi? Mbona wewe umeongea naye muda mrefu? Kumbe anakusengenya wewe muda mrefu wote. Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu hautendi kazi kwa namna hii. Kila anayetaka kutembea na ufalme wa Mungu aache chuki kwenye moyo na asiwe na maneno mabaya, atafanikiwa. Ufalme wa Mungu haufitinishi mtu. Ufalme wa Mungu unamjenga mtu, na uweze kuchukia mtu. Neema tunazopewa ni kwa ajili ya kufanikisha wewe pamoja na mtu mwingine. Tunaelewana? Ukikuta mtu anamnunia mtu, kwanza leo mwite mchawi. Sababu mchawi ndo anamkasirikia mtu aliye mwema. Hata akisema mimi sijai kuroga, mwambie wewe ni mchawi, kwa nini unakasirika? Angalia kama na yeye unayemkasirikia, mwambie mchawi wewe. Na anakuwa mchawi kweli, kwa sababu anayechukia mtu ni mchawi, mchawi kweli kweli. Ikiwa Mungu hajawahi kumchukia mtu, tunamwita mwema na mtakatifu, na ndivyo kweli alivyo. Shetani ndio ukisema ngoja nimsifu Bwana. Hujawahi kuona mtu kwa bahati Mungu akawa amekuridhia, ukawa na kibali, ukaonekana kuna kitu unakifanya kwenye ufalme wa Mungu, anakuchukia, anaanza kukuchukia. Atakuwa ni mtu wa aina gani? Mtu mwema? Na kama amekuroga kwa nje, amekuroga kwa ndani. Maana nasikia tutaona kama utaweza. Kisa kinachosema tutaona kama utaweza, kuna kazi umefanya nzuri. Usemacha kiseme, mwambie uchawi wako hautaniweza. Mimi nimeshashinda. Na nitaweza na nitaendelea kuweza. Maana kuna uchawi mtu anao ndani wa asili. Hata kama haruki juu, lakini anaotembea nao chini. Kanisa linatakiwa liwe na uwezo wa kustawi lenyewe kwa lenyewe, ili tuweze kupendana sisi kwa sisi, tukitambua neema iliyo ndani ya mtu ni kwa ajili yako na iliyo kwako iko kwa ajili yako, ili tuweze kufaidiana, kila mmoja awe na sehemu ya matunda ya kumpa mwenzie na mwenzie awe na sehemu ya matunda kukupa wewe pia. Na hiyo